Welcome back to another exciting episode ya Upishi Bora. Tunasema in East Africa it's only Upishi Bora. Unaenda kutazama mapishi wapi? Ni hapa tu Mwangaza TV ambapo tunasema ni tumaini lako. We are back at Overstone Park Hotel. It's just amazing with amazing staff and delicious meal. And the reason why Overstone Park Hotel is the best, they are inclusive of kids and grown-ups, like wako na swimming pool ya watoto, activities za watoto na hata activities za grown-ups. You know what? We are going to show you every corner of this hotel and make every stone turn so as to show you why Overstone Park Hotel is the best. You know what? Let's indulge in this beautiful place called Overstone Park Hotel. Let's do this. And mtazamaji wa Mwangaza TV, it is a new week that means a new dish. Na imefika wakati ambapo tunasema mimi na wewe ni lazima tujifunze more about mapishi. You know that Upishi Bora, we got you. And leo hii tunafunzwa na Overstone Park Hotel na tuko na Chef Dickson. Karibu sana.
Yes, my name's are Dickson Mundia, the chef of Overstone Park Hotel. Sasa karibuni sana. Tujue leo tutawatayarishia nini.
Yeah.
Yes.
All right.
Haya, leo tumepanga kuwatayarishia fish fingers with french fries and tartar sauce. Yes.
Okay, nice. So utatuambia maybe before to come into that, unajua kuna msee anaona tumekuja kumechange. You guys, Overstone Park Hotel ni hoteli kubwa and you can see that behind me. Unaonaje? Tell me, comment tu pale, mtuambie mnaonaje. This is the best hotel, okay? You should come here. Wako located ni bypass ama ni Eastern Bypass?
Eastern Bypass, karibu na OJ hapo.
Eastern Bypass. OJ.
Yes.
Nice. So mtazamaji, this is another kitchen of theirs, and so unaweza tuambia maybe utuguzie tu kidogo, why did you choose for us to pick a fish fingers? Why not mukimo? Unajua waru pale.
Tumechagua fish fingers kwa sababu samaki nafikiri ni kitu watu wanatumia, kila mtu anatumia duniani yani.
Exactly.
Hakuna ati pahali utasema samaki haitumiki wapi na wapi. Sasa ndio tukaona tuwatayarishie samaki ndio watu wajue njia nyingine tena ya kupika fish.
Oh, nice.
Yes.
Na hii by the way inakuwa boneless.
Hii ni boneless. Yeah.
So wakati una maybe unaitoanisha hivyo, does it maybe take time or something kui separate na mfupa, or mtu anaweza buy kwa supermarket?
Unaweza buy kwa supermarket ama uende ununue tu trap yako fish pale. Kutoa hiyo fish ni inakuwa ni haraka sana kutoa hiyo fillet. Haichukuagi hata muda. Yes.
Nice. So tuende through the ingredients.
Okay.
Mwambie mtazamaji tuko tunahitaji hii na hii na hii.
Kwa marination tunahitaji kitu kama lemon hivi kidogo. Tuko na ka soy sauce tutaweka kidogo, ka cube kidogo. Na kama unatumiaga hizi spices unaweza tumia, lakini hapa tunapikaga spiceless foods. So hapa hatutumiagi spices sana. Sasa tumeimarinate tu na ka lemon juice, ka soy sauce kidogo, hivyo tu.
Na ka cube umesema cube.
Na ka cube, chicken cube kidogo.
Okay. And then we need maybe
Tutatumia tena ka unga ngano kidogo ya kucoat na bread crumbs ya kucoat na an egg.
So sisi tunatumia mayai tatu.
Ah, moja tu, moja tu imetosha.
Oh, moja tu imetosha. So kunalingana venye fish yako inatoshana.
Venye inatoshana yani.
Alright. So kuna mtazamaji anashindwa marination. What is marination? Inasaidia nini?
Marination sasa ni kufanya sasa hii chakula ikuwe na ladha ile yake ndani sasa. Yeah.
So pia ka kuna mtu maybe hapendi hiyo harufu ya fish, you can use that ka process, bado inasaidia, kuna venye inasaidia.
Inasaidia sana kwa marination ya.
Okay. Unajua kuna mtu mwingine hapa hakulangi samaki.
Yeah.
I wonder unaishi nchi gani? Alright, so let's do this.
Okay.
So tunaanza wapi?
Tunaanza sasa na samaki. Samaki ndio hii nimekuwa tumeikatakata into size.
Ya fingers. Unaona tu inatoshana kidole hivyo.
Oh yeah.
Size ya fingers namna hivyo. Tumeiva.
Oh, ndio maana inaitwa fish.
Fish fingers, yeah.
Oh, hapo ndio jina maybe ilitoka.
Sasa
Okay.
Sasa tunafanyia marination hapa, tutafanya marination tayari hapo. Tunaweka ka soy sauce.
Okay. Maybe kitu yoyote unataka unaweza sema. Soy sauce, nice. So hapo umeweka kaa inatoshana aje?
Kadogo tu kama a tablespoon.
Kadogo tu. So when it comes to marination, maybe you can opt to ukose kutumia soy sauce but use the lemon instead.
The lemon instead. Hata hiyo inasaidia pia kumaliza maliza hiyo harufu kidogo ya samaki.
Nice. So unaweka ka cube, then unaikaa unaimassage hivi.
Ka cube kidogo hivyo. Unaimassage sasa namna hivyo sasa. Ukishafanya marination, unaweza ipea kama 15 minutes to 10 minutes.
Yeah.
Ndio sasa hiyo nini ishike ndani yake vizuri.
All right. Oh, nice. So pia kwa kitchen maybe hii ni wakati maybe to show you guys how you should be neat and all that. But ukiwa home, just feel free.
Yes.
Do you like do you.
Usitumie kitu yoyote, si lazima utumie kitu yoyote. Yes.
Yeah, right.
Kwa mayai tunaweka hapo.
Nice. Na umeitoanisha vizuri sana.
Inatakana namna hivyo.
Nice. Then sasa au kuna mtu anauliza hii kwa hii process maybe unaweza weka salt.
Salt tunaweza weka.
Okay.
Lakini unajua bado hii soy sauce inakuwa na salt yake.
Okay.
Hii tunatumiaga dark soy sauce inakuwa na salt yake. So hakuna haja ya kuongezea sana. Kama hujaweka soy sauce, unaweza weka sasa hiyo salt ya kuongezea taste.
Okay. Nice. Na mtazamaji, tukiendelea na mapishi yetu, thank you so much for the support that you've shown these people through us. Walituambia kwamba mlikuja, mliflow hapa. Thank you so much and make sure that mmekuja hapa Overstone Park Hotel. It is the best. Nakwambia swimming pool, washafungua swimming pool. I hope you can see that watu wana swim, wako na gym, wako na games, activities zote. Watoto wako wanacheza pale kafuta, you get, and activities ni mob hadi za grown up. Tutaelezewa mengi hata zaidi, right?
Yes.
So weka mfanyakazi, maybe wakati uko off unaweza kuja mahala hapa ufanye kitu gani, activity gani inakufurahisha wewe, maybe kuswim, maybe ama maji utaimeza kuimeza Dickson, ni venye tu hutaki kutuambia ukweli.
Kama mimi sasa nafurahia sana kwenda kwa gym. Kwa maji sana sana sipendi sana, juu hata maji naogopa kidogo, lakini kwa gym huwa napenda sana.
Okay. Okay.
Si unaona tuko na gym fully equipped.
Oh, nice. Yeah, it's very good.
Yes, sasa saa ingine unataka hapo kwa gym, unachangamsha mwili kidogo yani.
Okay, nice. Tuendelee na mapishi yetu. That was just by the way.
Yes. Sasa hii si unaona tumekata kama fingers kidogo.
So,
Sasa tunakaka tu kwa hii ni ya kucoat. Ndio tu ikue gumu kidogo, isiwachane sana.
So kwa hapa kwa marination haipei maybe time mob, ni ile tu ukichanganya ni hivyo.
Ukichanganya ndivyo unaipea tu 10 minutes ishike hiyo kitu kidogo.
Oh, 10 minutes. Oh, all right.
Sasa ukishaweka kwa kaunga hivyo namna hivyo, tunairudisha kwa mayai hapa.
Okay.
Kama hutumii mayai, unaweza weka tu direct kwa unga na breadcrumbs kidogo.
Kuna mwenye hapendi mayai maybe. Yeah.
Breadcrumbs nayo ni ya kufanya ikuwe crunch.
Oh, I love that.
Yes. Unaona tu namna hivyo.
Nice. So ukimaliza that process, maybe kuna unaiweka kwa,
Sasa unaweza mahali sasa tutaweka kwa mafuta sasa tu deep fry.
so you need maybe like a plate or something.
Yes. Ndio hiyo hapo.
The tray itself. Okay. So in okay.
Sasa tutaipanga tu hapa tu.
Okay, nice.
Naona sasa.
So maybe unaweza ambia watu more about Overstone Park Hotel. Maybe kuna mtu anamtazama saa hizi. Yes, anashindwa Overstone Park Hotel.
Overstone Park Hotel
Unajua si watu wengi wanaifahamu vile.
tuko na kila kitu hapa kama aina ya chakula. Ukiwa na family gatherings, birthday parties, hata harusi zote tunafanyianga watu kila kitu wanataka yani.
Oh, nice. Hiyo ni mzuri. So tunaweza weka hapa ndio tuweze kusaidiana and all that.
Sawa sawa. Yeah.
Maybe nikupe challenge moja. Ni game gani unajua yenye mnacheza huku?
Game gani?
Ni game gani like you know?
Tuko na hiyo pool na table tennis. Sasa hiyo najuanga sana ziko. Hata saa zingine huwa najaribu jaribu kufunzwa kidogo.
Oh, nice.
Table tennis kwanza naipenda sana. Lakini mimi nimekwambia ni mtu wa gym sana sana.
Oh, wa gym. Okay. So maybe
Swimming pool hiyo sijajaribu sana. Nimekwambia maji mingi ikipita maji ya karai ya kuoga.
ni ile umezoea ile ya karai? Ni ile tu ya karai. Ikifika hapo ni hivyo.
Ikipita hapo sasa huwa sipendi ipite hapo sasa kwa ingine.
Hey. Maybe home amuka mnaenda nini kwa mto mna swim?
Tulikuwa tunaendaga saa zingine zamani huko kwetu.
Oh, it was so fun actually.
Ilikuwa mzuri hata ulikuwa unaiamkia hata saa 1 asubuhi. Lakini saa hii kulingana na tena vile miaka inaendaenda inafika mahali sasa unaisahau sasa.
Wakati sasa Oh, nice.
Unajua tulikuwa tunapenda sana sana mkienda mkimaliza kufua nguo and then mnaenda pale juu kabisa.
Unaenda swimming.
Unaingia ndani, una swim.
Hata nilikuwa champion wa hiyo sana.
Na kwa nini sasa unaogopa hii ya swim na hii ya swim it's not that big?
Sana. Ni hapa sasa imefika tu mahali sasa inafika mahali unaiogopa.
Oh, nice.
Kwetu hata walikuwa wananijua na hiyo.
Okay. Maybe you can tell us, maybe people who are starting business and uko na, you have a wife and all that. Is it good? Do you think it's good for your kids and maybe your wife akuje wa support? Maybe hadi watoto wako wanakuja and they do the service and all that.
Sana hata huwa nafurahia sana.
So
Hata my family mahali imefikia saa hii. Naona sasa wamefurahia hii mambo yangu ya kupika. Kama kuna kitu hawajui, nawaonyeshanga kidogo, tunapika nao pamoja.
Okay.
Hata watoto wanapenda sana, wanafurahia sana saa ile dada nawapikia saa zingine.
I know. Ah, nice. So ni vizuri watu wakuwe na hiyo time ya familia, pia unawapikia.
Ya familia yani. Sio kila saa saa zingine ati ni mama tu anapika. Saa ile mzee uko off na wewe jitolee siku moja na wewe upikie familia yako pia wajue hata wewe unaweza nini, unaweza wasimamia, yeah.
You can cook. Oh, nice. Oh, nice. So mtazamaji wa Mwangaza TV, tutafanya hivi kwa hizi zote and we are going to show you the procedure ya, we say like or deep frying.
Deep frying,
And tuna make fish fingers na tumeambiwa kwamba inaitwa fish finger because inatoshana na kidole yako.
Yeah. Yeah, itoshana na kidole yako yani.
Yeah, exactly. That's why hiyo jina ilitoka hapo, fish finger. Nice. And mtazamaji wa Mwangaza TV, tunaendelea na mapishi yetu. Umeona ya kwamba tumechanganya kwanza, tuka marinate, tukachanganya pale kwa unga and then from there unaweka kwa mayai and then breadcrumbs and this is it.
Yes. Yeah. Then kwa breadcrumbs.
Now sasa bado haijaiva mtazamaji, just wait for it. Ipe tu time and then sasa tuna deep fry.
Kwa mafuta sasa.
So mafuta tunasemanga ikuwe mingi, iogelee huko.
Yes, ndio inaitwa.
Kama venye tu unaingia kwa swim unaogelea hadi nini iogelee tu. Sawa, alright, let's do.
Ndio tunaita deep fry. Sasa mafuta yako sasa unaweka mafuta on.
Okay. So lazima ikuwe hot, like hot.
Moto kidogo. Ikuwe hot.
Oh, nice.
Sasa naipima namna hivyo. Sasa ni kuanza kuweka kamoja kamoja sasa.
Nice.
Sasa ni deep frying sasa.
Okay.
Naweka tu kwa mafuta. Kija hapo ikiwa tu golden brown. Sasa iko sawa sasa.
Oh, nice. So what is that? I always ask ndio mtazamaji ajue maybe nikikosea hapa hii meal yangu haitatokea kama ya Overstone Park Hotel. So what is that one mistake that kila mtu hu make wakati unatengeneza fish fingers?
Fish finger sana sana kama hujui kutengeneza fillets vile inakuanga. Watu wengi wanawekanga tu wanakata direct bila kupitisha kwa kaunga. Kaunga kanafanyanga hiyo fish inakuwa ngumu kidogo yani.
Mzuri sana. Oh, nice.
Haiwezi hata katika.
Ooh, I'm loving this, mtazamaji. Unaenda kukula wapi? Ni hapa tu Overstone Park Hotel, wako na accommodation, wako na conference rooms, ndio? Na wako na gym.
Yes, iko na gym.
Hey, umetuambia unapenda gym.
Gym naipenda sana.
Tunaweka battle.
Yeah.
Tunaweka battle sasa. You versus the camera person behind. Mwenye hapendi samaki. So mnashindana. Mnaweza shindana na yeye like to lift those weights.
Sioni.
Haoni?
Hizo vitu sana zinatakaga mtu kwanza ukue umekula kula kidogo. Lakini inalingananga na vile kila mtu anapimwanga weight yake.
So unaona kama atakushinda? Ah, ah, ndio nasema Dickson, unaona kama atakushinda?
Sioni.
Uoni?
Sioni kama anaweza nishinda.
Au umeona akiwa mdogo sana. Okay, nice.
Sasa unaona sasa vile zinatokea zikiwa.
Mtazamaji, hata ni venye ni moto, I would have tasted it. So mnanijua kwa kukula nayo. Alright.
Sasa tugojee tu sasa iive sasa ipoe kidogo sasa.
Okay, nice. So this is it. So wakati maybe yes ume marinate na hiyo lemon, wakati unakula can you just kumwagilia that kanini?
Kalemon tena. Unaweza mwagilia.
Ooh.
Lakini bado sasa hiyo utaisikia tu kwa ndani yake tu eh.
Kwambia ina slap.
Ile tulimarinate na utaisikia ndani yake sasa ukikula sasa.
Oh, I see. Nice. Mtazamaji, kama ndio unatujoin, tunaendelea kupika fish fingers na tuko sponsored na Overstone Park Hotel. Tunafurahia sana na tunasikia vizuri hata zaidi. Thank you so much for always showing us support. Mtazamaji wa Mwangaza TV, hamjai ni fail. So I love you guys and continue supporting us. Make sure that umecall that number ya Overstone Park Hotel. Usijali, ukikuja hapa kumekuwa usiku, wako na accommodation, uko na watoto wako, they have a room for you that watoto wako watalala na wewe utapumzika, and usafi nayo iko on point. This is the place to be, mtazamaji. Unatafuta hoteli, umekuwa ukikula hoteli gani by the way? This is it. Ukuja hapa Overstone Park Hotel. Nice. So tunaendelea tuna mapishi yetu. Nice. Alright. So mlituambia signature dish ni pork. Last time kama hujawatch hiyo video enda pale nini kwa YouTube, unaweza iona.
Pork.
So wakati sasa maybe mtu hataki pork, this is another thing yenye mnapeanga watu.
This is another dish, fish.
Oh, fish fingers.
Na tuko paka na tilapia, the whole tilapia. Unaweza kukula hiyo. Kuna fillet sasa na kuna sasa hii tumetengeneza kama fish finger sasa. Kwanza watoto wanaipenda sana hii.
Yeah, nice. Oh, ni kuzikana kama kanini, kama unaona tunaita aje tu sweet sweet things.
Juu wanafurahia.
So juu ni crunchy plus the color itself iko tu sawa.
Yes.
Alright.
Wanaifurahianga sana. Sasa fish fingers yetu imeiva namna hivyo sasa.
So tutakula na nini hii?
Tutakula na french fries, chips,
Chipo na tartar sauce.
na tartar sauce.
So tukirudi mtazamaji, tutakuwa tunatengeneza that tartar sauce na utatuambia more about the sauce itself.
Tartar sauce. Yes.
Yes. Nice. So mtazamaji wa Mwangaza TV, allow me just to hold this thing because I just feel like naweza potea saa hizi and nisiangalie. But because of you mtazamaji, nitangojea hadi show iishe, and tuko sponsored na Overstone Park Hotel. Make sure that umecall that number na umekuja hapa, wako na accommodation, wako na swimming. What are you waiting for? And tuenda mapumziko, lakini tunarejea. Usiondoke. Welcome back mtazamaji wa Mwangaza TV. We are back again and tuko Overstone Park Hotel. Overstone Park Hotel ndio mambo yote. It is an amazing place to be na amazing things zenye zinaendelea huku as you can see, na tushamaliza kutengeneza our fish fingers. So saizi Dickson, unaweza tuelezea kenye tunatengeneza?
Sasa nataka tutengeneze kitu ya kukula hii fingers naye, hiyo tunaita tartar sauce. Natakanaga ukule na tartar sauce juu inafanyanga tu unasikia hiyo utamu ya fish fingers na tartar sauce ukidip in hivi namna hivi, unasikia sasa inaingia inakuwa mzuri.
Okay. All right. So we can do this.
Sasa tartar sauce huwa tunatumia mayonnaise. Unaweza weka ka kitunguu kidogo tu dania. Na kama wewe ni mtu wa kutumia spices, unaweza ongeza ka spice zingine ile unataka kama black pepper, pilipili, nini vitu vingine kama hizo yani.
Oh, ikiwa bado like unajua kuna yenye tunaweka kwa food yenye sasa inaiva.
Kulingana na taste yako.
So hii unaweza tu.
Unaweza tu tumia tu na ukoroge pamoja ikuwe mzuri.
Okay.
Kulingana na taste yako vile unataka. Sasa ni kitunguu kadogo tu. Katakata kidogo tu hapo.
Okay. Nice. So maybe when you're doing this, do you like sometimes you mess?
Kidogo tu.
Unajua mtu ni mtu. Una mess.
Mtu ni mtu.
Maybe ulikuwa utengeneze a bigger one or a small one, una mess.
Sasa hiyo inakuwa challenge kubwa sana kwa sababu sasa unajua hii chakula yote ni kununuliwa, inanunuliwa na nini na nini.
Okay.
Sasa ukimess namna hivyo sasa na ilete ikuwe customer sasa hawezi tumia hiyo. Inakuwa ni challenge.
Okay.
Juu ni roho sasa unapeleka kwa hoteli.
Oh, nice.
Sasa tunaweka mayonnaise namna hivyo.
So the mayonnaise itself ni kama unajua sasa haka ni kawet kidogo and then like unaguzisha pale.
Unagusa pale sasa kwa hiyo finger na kukula sasa namna hivyo sasa.
Ooh, you are going to love this.
Tudania kidogo.
Okay. Oh, si kitu kubwa. Mi nameza tu mate mtazamaji usijali.
Sio kitu kubwa.
Oh, I thought utakatakata hii yote and
Ni kadogo tu. Sio kubwa.
So what maybe imekuinspire to do all this?
Hii tuseme hii inakuwa ni kama passion. Hii kama mtu kitu huwa anazaliwa naye. Juu kama a first born kwa familia, saa zile tu wazazi hawako, wewe ndio unatumika sasa kupikia wale wengine wako nyuma yako. Sasa hiyo kitu nilianza tu nikiwa namna hivyo tu mdogo. Nikakuja sasa nikajipata sasa kwa hii kazi. Sasa hata nijaribu hata kufanya ingine siwezi.
Oh.
Najipataka tu niko kwa hii kazi. Sasa ka tartar sauce yetu iko tayari. Sasa tuta serve sasa hiyo na chips.
Before userve, wacha tuulize hii swali. Maybe experience yako imekuwa for miaka ngapi hivi?
Yes, almost 20 years.
Oh, 20.
Yeah.
Hey, okay.
Tangu nizaliwe sijawahi fanya kazi ingine, ni hii tu.
Ni tu kupika.
Tangu nianze kufanya kazi yani.
Maybe hadi mkiwa home that's what you loved to do.
Yes. Hata mimi ndio nilikuwa nawachia kama familia unawaangalia na kila kitu.
Oh, nice.
So ikakuja tu ikiniingia namna hivyo sasa.
Okay. Unajua mtazamaji, karibu miaka yake experience iende kufikia yangu, lakini haiwezi fikia.
Yeah, kwa kuzaliwa. Tunaona nimejaribu.
All right, nice. So that's how you make the tartar sauce.
Yes.
Okay. So maybe hata hii tartar sauce maybe you can make with the other ingredients, but you tumie hii mayonnaise.
Tunatumiaga mayonnaise, lakini unajua mayonnaise siku hizi watu wamerahisiwa juu unakuta kama umetengenezewa.
Ndio nasema sasa tumetumia kitunguu na tukatumia dania.
Mbeleni.
So what if you opt utumie vitu zingine rather than hizi?
Kama hakuna kitu kingine, hata hii kachumbari tunatengenezaga inakuwa mzuri sana kwa kukula kitu kama hii.
Oh, nice.
Itasaidia, unaingiza tu hivi na kula sasa ikiwa namna hiyo sasa.
Inakuwa too sweet. Na ukitaka kwenda extent ingine mtazamaji, pale kandimu unajua.
Kadimu lazima unaimwagilia tu hivi namna hivyo. Inafanya hiyo inakuwa na taste.
Alright. So mtazamaji, kwanza tutaserve our food. Tunakula fish fingers with the chip, oh, nataka kusema chipo.
French fries. Fries, yani chipo tu.
And then the tartar sauce. Alright. Then from there tukienda pale kusaviwa, we'll be talking with one of the staff atueleze more about Overstone Park Hotel and why should you choose Overstone Park Hotel. Situngojee hadi tufike wakati huo na bado tuna wait the moment ya kuonja food. Ama ni aje?
So some people just come here and say, "I just want to come and relax." And you feel like it's nice because they feel the warmth. We also have the children park. You can see these are amenities of which we have a competent staff who actually always they are here for the kids. When we have our kids, they are here to take care of them. Yeah, the parents should not be disturbed to come and every now and then they are looking after the kids. We have staff for that.
Nice.
Yeah, so we also have accommodation that this building has a very good accommodation where we have a self-contained room, well equipped, furnished, and actually with a TV connected to operational DSTV. So this is just a home away from home. Eh? So whoever comes here will feel accommodated.
And mtazamaji wa Mwangaza TV, tunasemanga it is the moment, na hiyo moment imefika wakati ambapo mimi kama Maureen naonjea on your behalf, na tulikuwa tunapika fish fingers na tuko na fries na tuko na tartar sauce. Na mtazamaji, before tuonje food yetu, tuko na mgeni wetu na atatuelezea majina yake so that we can know more about Overstone Park Hotel. Karibu sana.
Okay, thank you for coming here today. My name is Ben Ojunge, part of the management. We are here now. We want to take this delicious food.
Okay.
Nice.
Yes.
So hapa kuna venye huwa tunafanya kwa Upishi Bora.
Yep.
So wakati before tukule, unajua ni lazima watu waombee food.
Okay.
So leo nataka ninaomba kwa heshima kubwa utuombee na Kijaka.
Kijaka tunasema oh, miwangi. Miwangi means that funga macho tuombe.
Oh, oh, okay.
Okay. Yeah.
Okay.
Tuombe. Nyasaye neno ka koro wada chiemo ka, chiemo majaber kabisa. Nende ipare chiemo ni igwedhe kapok wachame e nying Ruoth Yesu. Amen.
Oh, amen.
Yes.
Amen. Nice. Mtazamaji, najua kuna kitu ambayo huko unajua sasa umejifunza kutoka hapo. So tumepewa the moment of tasting the food, and mtazamaji, this is the moment. Nice. So wakati tunaendelea kuonja food, unaweza tuelezea more about Overstone Park Hotel. Why should someone from outside choose Overstone Park Hotel?
Okay. I think me, according to my knowledge, I think this is the place, the best place to be, because I think that all equipment you need, they are here. Okay.
Nice.
Yeah.
So unaweza tuelezea, like mtazamaji ukiangalia nyuma yetu kuna swimming, mahali ukiswim you want to relax, kajua tu kana kuchoma pale, and tunaelewa behind us bado kuna place maybe ya kufanya gym na kuna place ya games.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kwanza tuanze na swimming pool.
Yeah.
Maybe hapo mnalipisha like how much range yake?
It is a very affordable for each and everyone. I think that kama if you have 100, you will swim even up to jioni. When you come around 12, you will swim until you get tired. Okay.
Oh, nice.
Yeah. When you look at back there, you can. It's a very big one. You have for the kid and the big people, the adult. Yeah.
Oh, tunaelewa wakati mtu ameswim kuna ako ka place kengine watu wakubwa you chill with their drink.
Yeah.
Hapo tunaitaje?
Where you relax, just a bed. You relax there, you have the table there, you can take your drink. Yeah.
Oh, nice.
Yeah.
So when it comes to like gym, mnaweza lipisha mtu kutoka maybe a day ama week or month, si ndio?
If you like, if you have enough money, you can pay monthly. It is also affordable. Only 13K. You pay that one. Per day, you pay only 500.
500.
Yeah, you go, you do access, then you leave.
So wakati nimelipa hizo pesa 500, kuna ile maybe offer mnanipea, maybe I can be able to access the swimming pool since that nimekuja kufanya gym and all that.
Yeah. Yeah. Yeah, when you come here, we have free Wi-Fi. Yeah, you can access anything you want to see without using your money, buying bundles. Yeah, we have a free Wi-Fi. Yeah.
Oh, nice.
Yeah.
So wakati ambapo watu wanacheza zile games, maybe unaweza tuelezea watu wanaziona pale hizo games, maybe utuelezee one of the games.
Yeah. We have soccer, we have table tennis, we have the pool. There are many. We have soccer game, maybe we have for the young ones and the adult. So when you come here, don't come yourself. Make sure you come with the family. Even the bouncing castle, the other side, we have it for the children. When you leave the children the other side, you make maybe unachapa gym the other side, or you can swim. So you come with all your family. Yeah.
So hizo games ni kaa how much hivyo maybe?
The game ina depend. We can't charge the adult the way we charge the young ones. Yeah. It's also maybe 500. Yeah. You play your game, you leave.
So when we say like mi kama Maureen, niko na mabeshti wangu mahala pale, and we say that like tuko 20, kuna hizo games watu hukuja wanacheza and all that.
Yeah. Yeah.
So swimming pool ya mtu mmoja, mi nikikuja peke yangu na tukikuja wengi, lazima ikuwe malipo ni very different.
Yeah, so kama mko wengi, we'll charge you per person. Yeah.
Okay.
Not in a crowd that you pay 500 then you swim 10 people. No. One per head. 500 per head.
Okay.
Yeah.
So tutoke hapo tuende accommodation. This is the moment yenye watu wanagojea. Mtu amekuja hapa, amekaa, amekula, anashindwa nitaenda home aje. So kuna accommodation. Unaweza tueleza mtu amekuja na familia yake.
Yeah.
All that is sorted.
Yeah, when you want to spend the night here, the accommodation is there. Yeah.
Na watu wanaona hizo how it looks like, actually very neat na iko tu poa.
They are very nice. Yeah. Yeah. Iko sawa kabisa.
So unaweza tuelezea about kuna mtu anajali security yake, kuna mtu anajali nimekuja na gari yangu, anajali about the parking itself.
When you look at bypass, the best parking is Overstone.
Overstone.
Because at the backyard there we have a parking place. Iko na gate, we have a security. Yeah.
Na mtazamaji, kuna hadi CCTV, so everything is sorted, and unaweza wapea number and maybe ka social media handle zenyu.
Yeah. So when you want to contact, I will give you the number. Number is 0704 45 77 33. I'll repeat, 0704 45 77 33. When you call that number, I think that you'll be sorted. Yeah, you will know more about Overstone.
So mtazamaji wa Mwangaza TV, sina lingine la kuongeza ama kuondoa ndoa. Thank you so much for joining us, and thank you so much because the last time venye tulikuwa hapa Overstone Park Hotel, mliwaonyesha upendo mkubwa sana. Thank you so much. Make sure that mnaendelea tu kuonyesha upendo zaidi. Call that number, book hata place ya kulala and all that, waulize more, maybe swali yenye mimi sijauliza unataka kuwauliza, and everything itakuwa sorted. Thank you so much. My beautiful name is Maureen Wanjiru. Thank you so much. Na maybe wewe uko na familia unatafuta place yenye sasa mnaweza come tu na familia yako mchill. This is the place to be. Thank you so much. Hapa ni Mwangaza TV ambapo tunasema ni tumaini lako. Till next time, adios.
Mingi ikifika ikipita maji ya karai ya kuoga.
Ni ile ya karai. Ni ile tu ya karai.
Gym naipenda sana.
Tunaweka battle.
Yeah.
Tunaweka battle sasa. You versus the camera person. So juu ni crunchy plus the color itself iko tu sawa.
Yes.
All right.
Wanaifurahianga sana.
Ah.